Yanayojiri sasa katika lingo za michezo. Naona Robert Kidhinji anasema vipi Lofty, naomba uangazie kula kiapo kwa gavana wa Meru, acha kuwa mchoyo bwana. Haya, ni gavana wako huyu, nitatumbua macho tukimpata tumwangazia. Asante sana vile vile Robert, tunasema no, huyu ni Chrysler MCA 2022 tayari washaanza kampeni. Anasema hao mafans wa NASA wanamaanisha nini wakisema kwamba watu watokezee, watu watoke, mimi nitakuwa pale mpaka mwisho. Kwa hivyo pia yeye labda ni mfuasi, anasema hataondoka. Ni some ya mwisho hapa. Anasema huyu Kenya is colonized, sijui anamaanisha nini hiyo, ndo hashtag, ndo Twitter handle yake. Anasema sijui Kenya yahisi vipi kiongozi wetu akitembelea nchi ya Rwanda ambapo tunajua Afrika ni madikteta tu kila pahali. Maoni yako haya, nitakuwa namrushia mwenzangu Hassan Juma. Hassan, sijui kama unanipata kutoka huko nyuma uweze kuchukua huu sukani, najua uko na mengi kabisa katika ulingo wa michezo, hebu tupashe.
Lofty ni machache manake zilizala wajua haijarejea, kwa hivyo nimekupatia muda angalau mtese sana kisiasa manake kivumbi, lakini tutarejea baadaye. Lakini kwa muktasari tu ligi ya humu nchini itarejea tena kwa mpigo haswa baada ya kipindi kile cha muda wa mapumziko haswa kupatia muda uchaguzi ule ambao ulifika tamati yake.
Naam.
Hivyo basi tuangazie basi michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa wikendi hii ya ligi hii ya humu nchini, ligi ya SportPesa Premier kwa haraka haraka. Naam, nimeletewa jedwali kwanza, asante sana. Naam, hadi sasa Gor Mahia wapo kileleni kwa jumla alama 37 baada ya kucheza michuano 18. Posta Rangers katika nafasi ya pili, maanake wamecheza michuano 19 lakini wana jumla alama 33 wakifuatwa kwa karibu sana na Tusker FC ambao ndio mabingwa washikilizi wa ligi hii ya SportPesa Premier. Baada ya michuano 19 majamaa wana jumla alama 32, hivyo basi wanashikilia nafasi ya tatu ya ligi hiyo. Sofapaka wako katika nafasi ya nne kwa jumla alama 31, alama moja tu nyuma ya mabingwa washikilizi wa ligi hii Tusker FC na jumla la alama 6 nyuma ya Gor Mahia ambao wapo kidedea hadi sasa, huku Bandari wakifunga udhia wa mabano ya timu tano bora katika ligi hii ya SportPesa Premier. Ndivyo mambo yalivyo katika ligi ya humu nchini ambayo inarejea tena weekendi. Naam, ndivyo mambo yalivyo. Ulinzi Stars alama 29 baada ya michuano 19. Nzoia Sugar nafasi hiyo ya sita alama 27. Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboyz na Nakumatt ndio wanafunga jumla ile ratiba ya timu 10 bora katika ligi hii ya SportPesa Premier. Na tuangalie basi michuano ya hapo kesho, maana kutakuwa na michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa hapo kesho. Je, nani atakutana na nani katika michuano ya hapo kesho? Naam, tuende kwa ukurasa ule mwingine wa michuano, maana ni ratiba tu, ni jinsi mambo yalivyo. Naam. Huu ndio mchuano ambao Lofty wengi wameusubiri sana, maanake Muhoroni Youth hajakuwa na msimu mzuri sana, wanashikilia mkia, wanakodolea macho shoka la mchujo endapo mambo yatasalia vivi hivi, lakini watagaragazana na Gor Mahia ambao ni mabingwa 15 wa ligi hii, hali kadhalika timu ambayo inashikilia nafasi ya kwanza wapo kidedea katika ligi hii ya SportPesa Premier, na watachuana basi na Muhoroni Youth. Muhoroni Youth watakuwa kwao nyumbani. Chemelil Sugar wameratibiwa kuchuana na Posta Rangers ambao wapo katika mabano ya timu tatu bora katika ligi hii. Mathare United hawajakuwa na msimu mzuri sana, manake sawia na Muhoroni Youth pia hao wamekuwa wakikodolea macho shoka la mchujo endapo mambo hatabadilika, manake baada ya michuano kama 19 wapo katika timu zile ambazo ziko zinashikilia nafasi zile za chini chini, na watachuana hapo kesho na Zoo Kericho ambao ni nguvu mpya katika ligi hii, lakini hawajakuwa Zoo Kericho wamekuwa na matokeo mazuri sana katika ligi hii, hawapo chini, wako katika nafasi zile za katikati, na hivyo basi Mathare United wana kibarua kigumu sana kuhakikisha kwamba angalau wamepata alama tatu muhimu sana dhidi ya Zoo Kericho. Ni michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa siku ya Jumamosi. Na tuendelee mbele, manake michuano ya Jumapili, Thika United tutagerezana na Nzoia Sugar, huku Bandari wakichuana na Tusker FC. Naam. Kulikuwa pia na matokeo ya dimba la Europa ambayo ilichezwa hapo jana, na tuangazie basi matokeo. Je, nani aliyeshamiri? Maana najua timu kama Everton walifanya vyema katika dimba hilo la Europa, na je wengine walifanyaje? Tutazame.